Mashariki yote kuweza kuwaamini vijana. Hapa Fred umesimama unaongea na kutathmini juu mpaka chini. Watoto wa mjini wanasema na kushusha, na kupandisha, na kushusha, na kupandisha, na kushusha, na kuangalia. Kijana kama wewe umekuja ukaamua na ikawezekana na Simba kwa kuamini na umetuletea. Mimi nimepata bahati ya kuziona jezi. Nimepata bahati ya kuziona jezi. Nimpongeze Fred kwa ubunifu alioweka, lakini mawazo aliyoweka na utendaji wake baada ya kupata zabuni hii ya kutengeneza jezi za Simba. Niwaondoe hofu mashabiki wa Simba kokote waliopo duniani, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunaposema klabu ya Simba ni klabu kubwa, inamaanisha kwa vitendo namna hii, sio kama klabu nyingine hapa ndani kwetu. Nitafutieni klabu ambayo inaamini vijana kama Simba. Hakuna Afrika. Hapa kwetu ndo hakuna watu wazee wanakuja na ubunifu ambao umepitwa na wakati. Klabu inakwenda kubebesha watu, unaenda kuweka picha za watu katika jezi. Can you imagine? Alafu unakaa mnajisifia, mnasema sisi tuna watu. Dunia leo unajisifia watu kama wote hawana akili. Hauwezi kusema sisi tuna watu. Timu mnakuja mna brand kubwa eti sisi tuna watu. Seriously? Timu nzima mmekaa wabunifu mnasema sisi tuna watu. Unaweza kuwa na watu wote vilaza. Hawana akili. Duniani tunajivunia kitu kimoja, Simba ina connection. Simba ina connection. Hao watu waliokuwa nao pengine wote mbumbumbu mzungu wa leo. Kikubwa connection. Hakuna mchezaji aliyochezea Simba hajaondoka na mafanikio hapa. Ezekiel yuko hapa. Mkimuuliza kwa katika maswali atawaambia kila mchezaji anayepita ndani ya Simba anaondoka kwa mafanikio, kwa sababu Simba ndio ina connection. Hata wachezaji wao waliokuwa nao. Niwaibieni siri, mimi ni mtu karibu sana na watu ambao nakutana nao. Wanapenda kuja kuishi katika maisha ya Simba kwa sababu Simba kuna connection. Nikitolea mfano ndugu yangu Fred Vunjabei ni kijana, of course tunatakiwa tuwe na wivu vijana wenzake. Mimi na Fred hatujalingana, yeye kanizidi hela tu, pengine tuko sawa au nimempita, ila pesa na ubunifu anaufanya katika vijana, anatuonyesha kuwa vijana tukipewa nafasi tunaweza. Simba imefungua njia, na washauri watu wengine wawape nafasi vijana waje na ubunifu ambao unaleta tija kwa vijana. Dunia imebadilika, lazima uendane na vijana wanataka nini, basi na wewe watengenezee vijana kile wanachokitaka. Hiyo ndio maana halisi ya timu kubwa kama Simba Sports Club. Naomba nichukue nafasi hii nikwambie kwanza Ezekiel, unipelekee pongezi zangu kwa CEO, bodi ya wakurugenzi, management nzima ya Simba kwa kuweka mchakato mliuweka wazi. Watu walileta concept zao na proposal zao, zabuni zao walizileta, mkaweka wazi washindani mpaka mkampata mshindi open. Sijaona katika Tanzania hii timu ambayo iliweka open from the beginning walipotangaza tenda. Jamani, tumetangaza tenda leo, tunafunga tenda, tumepata walioomba tenda hawa na huyu amepita. Hakuna, mmekuwa mfano. Mmekuwa mfano na nisikufiche, vijana wote wa Tanzania, wao wa timu gani yote, wanapenda kuwa sehemu ya mafanikio ya Simba kwa hichi mlichokifanya. Na Fred, nikuombe, hili ni onyo lakini nikuombe, zitakapozinduliwa hizi jezi najua kuna watu watakufuata, na ninajua wao wanalingia mtu wao mmoja atakupa hela tu, usije ukakengeuka. Pesa unazo, pesa unajua kuzitafuta. Baki katika mstari wako wa zabuni uliopata Simba, kwa sababu kwa mataulo yao yanayotoa lazima watakutafuta. Lazima watakutafuta, kwa sababu huwezi kulinganisha mataulo na jezi ulizozitoa wewe. Kwa hiyo najua wapo vijana watatumwa, kwa sababu naona sasa hivi wanawatuma vijana wao kuzunguka nyuma, wanatufuata huko, wanatufuata. Jamani, niwaambie, pesa sio kila kitu kwenye maisha. Pesa sio kila kitu. Utu, heshima, nidhamu ndio kila kitu katika maisha. Ukiona uko na mtu anapenda pesa, yani anafikiria tumbo lake, jiulize siku ukikosa utakuwa naye? Jiulize tu kwa akili kubwa. Leo huyu kaja kwangu kwa sababu wewe una pesa. Ukikosa pesa utakuwa naye? Jibu utakuwa nalo mwenyewe ndani ya kichwa. Ndugu yangu Whozu, kijana mdogo sasa hivi upo ndani ya familia, una mtoto. Sasa hivi umeanza kuwa na akili. Ndio maana nasema siku zote, msanii akiwa na majukumu lazima atakuwa na akili. Umeanza kuwa na akili, umechagua upande sahihi. Mimi mtu wa kwanza kusikiliza ngoma yako. Naomba nitangaze rasmi katika meza hii ya Fred. Huu ndio wimbo tutakaoenda nao. Huu ndio wimbo tutakao kwenda nao. Tunaenda kuwaonyesha kuwa wao Wakongo wanapeleka uwanjani, sisi Wakongo tunaleta kufanya featuring na Whozu. Huo ndio tofauti kati yetu sisi na wao. Na pale tutaenda kuwaonyesha jinsi gani Wakongo wanajua kukata viuno, lakini sio Wakongo kucheza mpira. Whozu umenitoa kimasomaso. Unanijua mimi vizuri na kufahamu vizuri. Hiki ulichokifanya umeenda kututoa kimasomaso watu wa Simba.
Na pelekeni salamu. Pelekeni salamu. Pelekeni salamu ziwafikie wote wanaosimama na kupiga kelele kuinyoshea kidole Simba. Simba sio saizi yao. Simba sio saizi yao. Wanatakiwa waige kutoka kwa Simba. Wamefanya takataka zao zote, wameangukia pua. Sasa mfano tunaenda kufanya sisi kuanzia leo tarehe 1. Ezekiel, kuanzia leo tarehe 1 tunafungua ukurasa wa Simba Day. Tutaanza kucount siku hadi siku na mtaona matukio yatakayotokea. Na huu ndio tofauti wetu sisi na wao. La mwisho, lakini si la mwisho katika ubora. Mmemsikia CEO hapa Vunja Bei, Fred Vunja Bei amesema kwa siku itakayotangazwa jezi ndio siku hiyo jezi mikoani kote inapatikana. Narudia tena, anazidi kuingia katika historia katika timu ya Simba. Kwa sababu tumeona yalizinduliwa mataulo hapa, kila mtu anapambana nayo na feki zishatoka kibao. We can you imagine? Mnaenda kuonyesha, mnaenda kuintroduce timu, baada ya kuintroduce timu mnaenda kufanya show. Mnaenda kuleta bonanza. Alafu mwisho wa siku mnaangukia pua. Bonanza lisizofana. Lakini Fred anaenda kutoa kimasomaso kwanza jezi tutakazozivaa, lakini uzinduzi utaenda kufanya na upatikanaji wa jezi kirahisi. Digital amesema hapa dunia imehama. Dunia imehama. Sasa hivi jezi unaweza ukaipata ukaingia kwenye online ukaklik papa hapa ukapata jezi yako, mambo yanaenda. Nikushukuru Fred na nikupongeze sana kijana mwenzetu, unatutoa kimasomaso sisi vijana. Na ikiwapendeza vijana wenzangu, kama mtapata, kama mtu ana riski, basi sehemu ya kuwekeza kawekeze Simba. Naomba management ije na hisa. Naomba management wa okay, tuje na hisa ambao sisi mashabiki sana sisi tuwe na sehemu kidogo, tujivinjari zaidi, ama sivyo? Vipande vina raha yake. Fred ameonyesha njia kuwa chochote kinawezekana chini ya jua hii. Sio lazima ukae tu mkae na matumbo makubwa wazee ndio wanaletea ambao ubunifu wao mawazo yao yanakuja yanakuwa ya kawaida zaidi. Niwaambie tu, Simba ina connection, hatuna watu. Unaweza ukawa na watu wote wakawa mbumbumbu. Asanteni sana.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Africa sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram at Abasi Mitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.